Nataka kufahamu kwako, je, na wewe ni miongoni mwa watu ambao waliamini ujio wa Chama pengine umekuja kuwa kama replacement ya Aziz Ki ambaye bado watu walikuwa hawana uhakika kwamba atasalia Jangwani?
I can't believe. Siwezi kuamini. Siwezi kuamini kwa sababu gani? Triple C Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, nimemuona kwenye ubora wake. Nimeuona mchango wake. Nimemuona Stephane Aziz Ki ndani ya ubora wake wa ligi hii. Lakini pia nimewaona wakiwa wanacheza katika vilabu viwili vikubwa Tanzania, kwa maana ya Kolo Chakavu na Young Africans. Naijua quality yao, naijua exposure yao, najua uwezo wao. Lakini kuamini kwamba Triple C Clatous Chota Chama ujio wake kuna uwezekano wa kufuta uwepo wa Stephane Aziz Ki, sikuamini kitu hicho. Lakini ujio wa Clatous Chota Chama ungelikuwa replacement bora kama Stephane Aziz Ki angekuwa hayupo. Kwa maana kama Stephane Aziz Ki angekuwa anaondoka ndani ya Young Africans, hatuwezi kuwa naye tena msimu ujao, basi bila shaka ujio wa Triple C Clatous Chota Chama ungekuwa ni good replacement kwa Young Africans. Lakini mizali Stephane Aziz Ki bado ipo pale na ameshajipambanua toka misimu mitatu miwili nyuma iliyopita. Yeye ni mchezaji wa aina gani na kwenye namba 10 anachezaje? Siamini kama Triple C ana uwezo wa kufuta utajo na uwezekano wa kufuta jina la Stephane Aziz Ki. Ingawa mpira una maajabu, lakini maajabu sio kila mtu anaweza kuyafanya, labda ni manabii tu. Umeelewa? Ila namuona Triple C anakwenda kutanua uwigo wa Young Africans kwenye eneo la viungo, ya kwamba ana uwezo wa kutokea 7 au kutokea 11 au ana uwezo wa kucheza namba 6, kwa sababu hata kipindi cha nyuma La Library ya Maestro wakati anacheza pale Kolo Chakavu, kuna kipindi alikuwa anatumika kama namba 10, Chama anatokea 7 kama inverted winger. Sijui umeelewa? Kwa msingi huo ujio wa Triple C Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Young Africans ni uwezekano wa kutanua kikosi. Ana uwezo wa kucheza kama 11, Pacome akaja akacheza 8, kwa sababu by nature namba ya Pacome ni namba 8. By nature namba ya Pacome ni namba 8. Namba 8 toka akiwa ASEC Mimosas, Pacome anahudumu kwenye 8. Lakini kwa sababu Pacome ni holding midfielder, ana uwezo hata kucheza hadi namba 10. Umeelewa? Lakini by nature ya Pacome ni namba 8. Kwa msingi hiyo ukimwangalia Aucho, japokuwa by nature namba ya Aucho ni namba 8, ana uwezo wa kucheza namba 6 kama central back midfielder. Lakini yeye ni attacking midfielder. Kwa hiyo inaweza ikamfanya yeye Aucho akacheza kama central back midfielder, Pacome akacheza kama attacking midfielder, then Clatous Chota Chama akatokea kwenye eneo la 11 kama orthodox winger, alafu juu pembeni akawa Max kama inverted winger, juu yao akawa Stephane Aziz Ki kama holding midfielder pale juu. Pale juu akamalizia Prince Mpumelelo Dube au Jean Othos Baleke kama atakuwa anakuja Jonas Sowah kama inavyosemekana. Kwa ujio wa Clatous Chota Chama hauji kuathiri nafasi ya aina yoyote ya wale wachezaji waliokuwa pale, bali ujio wa Clatous Chota Chama unakuja kutanua upana wa kikosi cha Young Africans, na itadipendi na itazingatia ya kwamba ni mechi gani na ni mahitaji gani ambayo Angel Miguel Gamondi anayaendea katika michuano na mechi husika katika siku husika wa mechi hiyo, namna gani atakavyowatumia viungo wake. Na nikiri wazi, Young Africans kwa sasa Tanzania ndio timu yenye viungo bora kuliko timu yoyote. Ukizungumzia utajiri wa viungo ni pale Young Africans. Viungo wote aliokuwa nao Young Africans hakuna mwenye profile ndogo, wote wana profile kubwa. Mwangalie Stephane Aziz Ki, mwangalie Pacome Peodoh Zouzoua, mwangalie Clatous Chota Chama, mwangalie Maxi Mpia Nzengeli, mwangalie Stephane Aziz Ki. Hawa wote ni viungo bora kweli kweli. Acha hapo, angalia kwenye pale eneo la namba 8 na namba 6, unamkuta Mudathir Yahya Abbas, unamkuta Daktari Khalid Aucho. Hawa wote ni viungo bora. Kwa msingi huu tunaiona Young Africans kama PSG ya muda ule ya Lionel Messi, PSG ya Kylian Mbappe, PSG ya Neymar Junior, PSG ambaye alikuwa na hudumu Angel Di Maria. Unaiona kama Argentina ubora wake ulivyo, tunaiona kama Uruguay, umenelewa? Unaiona kama Hispania ya kina Andre Iniesta, umenisoma vizuri? Ndio tunaiona Yanga sasa hivi, tunaiona Yanga ambayo hata ukitizama National Al Ahly Bado haina profile kama zilizolala hapa kwa Young Africans. Umeelewa vizuri? Hata ukiangalia Mamelodi bado haina profile kama hizi zilizolala hapa Young Africans. Najua watu watabeza. Watu wasiojua mpira watabeza. Nikisema profile namaanisha mchezaji mmoja mmoja. Sizungumzii as a quality. Profile by profile, yani mapito ya mchezaji alipopitia. Sizungumzii ile quality yake. Sawa? Kwa msingi huu Young Africans inaweza ikaingia katika vilabu vitatu au vinne bora barani Afrika iliyokusanya wachezaji wenye profile kubwa na mentality ndani yake. Angalia hata namna walivyonunua wachezaji. Mwangalie Cedric Boka, hakuna mtu asiyemjua. Mwangalie Abubakar Kumei kutoka Singida, hakuna mtu asiyemjua. Mwangalie huyu Azizi Andambwile, nani asiyemjua? Mwangalie Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba wa Lusaka ndani ya ardhi hii ya Tanzania, nani asiyejua ubora wake? Mwangalie Prince Mpumelelo Dube, nani asiyejua makali yake? Leo tunasikia Jean Otas Bareke anatua, nani asiyejua ubora wake? Lakini wakati wanaleta wachezaji hawa, wana Pacome Peodoh Zouzoua, wana Stephane Aziz Ki, wana Maxi Mpia Nzengeli. You know, Yanga ina viungo bora pengine katika top 3 za Afrika. Timu yenye viungo bora barani Afrika. Yanga inaweza ikaingia. Sijui unaelewa. Kwa msingi huo basi, ujio wa Clatous Chota Chama hauathiri uwepo wa Stephane Aziz Ki wala hauashirii kwamba mmoja kati ya wawili anaweza kukaa nje.
Tustiki hapo. Wakati siku ya kwanza Clatous Chota Chama anajiunga na Young Africans, zilipigwa picha akiwa na Pacome Zouzoua, Zidane wa Ivory Coast na wa Afrika kama unavyomuita wananchi. Lakini pia ile picha aliiposti Clatous Chota Chama akaandika Klazua, akaandika na Chazu, Klakome na Klazua. Watu wengi walitafasiri tofauti hii andiko la Clatous Chota Chama akiwa na Pacome Zouzoua. Pengine unahisi ilikuwa na ujumbe wowote andiko hili?
Ni furaha. Mimi nitatafsiri ni mapenzi ya mpira. Unajua ni sikufichi. Hata nyie mapresenter, sawa, mnaweza mkakaa ukasema da, natamani ningefanya kazi na Ansi Rafael. Natamani ningefanya kazi na George Job. Natamani ningefanya kazi na Nasri Alfani. Unajua ile? Hiyo ipo kwa binadamu. Na ndio maana hata Stephane Aziz Ki alipokuwa akifanya mahojiano ya live YouTube, aliwahi kuulizwa swali, I mean kama na Privadinho wakiwa na Ally Kamwe. Akaulizwa hivi, unahisi ujio wa striker gani unaweza ukapunguza magoli kwako wewe Stephane Aziz Ki? Stephane Aziz Ki alijibu akasema, na I mean kama nikicheza na Prince Mpumelelo Dube naona majukumu ya kushinda yatapungua, nitakuwa natoa assist sana. Sijui unaelewa. Akamtaja moja kwa moja Prince Mpumelelo Dube. Ina wish kitu hicho kwamba ujio wa Stephane Aziz Ki Pacome Peodoh Zouzoua ameufurahia. My brother, nisikilize. Leo nakwambia. Sawa? Leo nakwambia ile krimu aliyoitengeneza Young Africans, kuna watu watakuja kula 10 mechi moja. Alafu yale maneno ya bahasha watu watakuja kuyarudisha. Brother, emu jaribu kuivutia taswira. Yaani wachezaji ndio wameamka wanaitaka game. Yaani wachezaji wanaitaka mechi yani. Yaani Diarra kaamka anataka game. Baka Mwamnyeto anataka, Baka Dickson Job anataka mechi. Cedric Boka anahitaji mechi kwa sia yao ndio usiseme. Pale Aucho anataka mechi, Pacome yupo ndani anataka game. Juu namkuta nani Clatous Chota Chama anataka game, Aziz Ki anataka game, Maxi Mpia Nzengeli ndio usiseme. Juu yao anamkuta Dube au Soa au Clement Mzize au Musonda anahitaji game. My brother, hivi ni timu gani hapa Tanzania kuisumbua? Kwa hiyo kucomment kwa Clatous Chota Chama kauli kama hiyo, ye mwenyewe binafsi pengine zilikuwa ni ndoto zake kucheza na watu kama wale, watu ambao wana asili ya quality ya hali ya juu by exposure. Kila mchezaji anapenda furaha, my brother. Yaani mchezaji porazi asicheze, lakini zinapokuja kupigwa picha za medali, ana medali kifuani. Dakika ya mwisho.